Na magoli yake yote ya nje ya box.
Magoli yake yote nje ya box.
Nje ya box. Yeah.
Kwa hiyo bado ndani ya box. Hilo atafunga Kariakoo Derby. La ndani ya box. Watu kwa wameogopa Mpanzu. Sasa amekuja mwingine sasa hizi. Oh, Kibu si na nini? Kibu hayupo. Haya, kwanza kaseti mwenyewe, akacheza na mwanae yule nani?
Aola, aola.
Aura. Kaka, hii pasi imepigwa.
Ah, hiyo goli.
Ule mpira umedunda. Haya magoli si ndo kayafunga sana Aziz Ki.
Yani hiyo unakula chuma vizuri tu.
Kawatesa wengine mpira wote ule kwenye basics za goalkeeping. Yani ukidunda tu, yani ukiuruhusu dunde tu udaki huo kaka.
Hii mali.
Hata angekuwa Manuel Neuer unamfahamu.
Na pale mwanangu anadaka pale.
Au wewe unasemaje? Manuel Neuer.
Mwanangu mimi anadaka.
Mwana mtoto wako wewe.
Yuko mtaani tucheze anadaka lile.
Kwa hiyo sio kufanya hivi.
Wewe unafanyaje hivi?
Option sasa iko wapi? Maana pale kaka watu unalinda hata meno au kidevu. Yaani kumbuka ule mpira ukienda nao vibaya ule umeisha.
Sawa. Pale timing tu.
Sasa ndo nasemaje timing, ukiuruhusu udunde haudaki.
Ndio alichofanya kosa yule.
Sasa pale haya angalia yadi ngapi pale alipo mpaka mpira ulipo. Maana ile tukio kwanza hesabu yako naamini huyu mtu ataendelea kukokota atatoa pasi.
Yaani
Ulikuwa upigie hesabu. Yaani ndio nasema ni unpredictable. Hayatabiriki yale. Opponent anaamua tu kufanya maamuzi ya haraka.
wewe ushamuona yule anakuja kuja kupiga.
Apige wanakuwa mbali sana pale.
Mbali karibu na D.
Wewe una idea anapiga. Wakati bado una nani, una defender wako anamkimbiza.
Defender sipo nyuma, goli la reface hivi kabisa.
Kwa hiyo wewe unamlaumu golikipa Mutombora.
Pale mwanangu anadaka pale.
Kaka goli gumu sana kwa golikipa.
Pale hata mwanangu hata kwa miguu anaweza kaosha pale.
Kaka kuna magolikipa wazito hii dunia wamefunga magoli kama
Sikatai, yani tushaisha kosa kwa kosa, kosa ni kosa tu. Bila kujali kafungwa nani.
ila wamelinda wanangu, wamefunga mwishoni.
Alafu
Cheki kosa moja tu wanashauriana pale.
kwanza hata pale Chambo sijajua, sio ni kwa Chambo sijui yani no, mpira ulipotoka kwa sababu ni counter press walikuwa nao KMC.
Alikuwa anamkimbiza. Yeah, of course, yeah.
Sijajua kafanyia follow gani Chambo. Shanga tu mtu kalala, alafu baada mechi kuendelea akawa anainuka sasa.
Hivi Brain, nizalishe hoja hapa.
Wavivu.
Goli la kwanza la Simba offside.
La kwanza ambalo kalifunga mwalimu.
Sele Gomez.
Sasa alikuwa anakimbilia upande huko kwa mbele kabisa.
Kwa nini offside? Bana
Wakati Libasse Gueye anapiga ule mpira na unaenda kwa kipa Fabian Mutombora, positioning ya Sele Gomez ilikuwa eneo la kuotea.
Ndivyo ulivyoliona wewe ama ndo uhalisia ulivyo?
Sio ndivyo nilivyoliona, ndio uhalisia. Yaani wakati Libasse Gueye anapiga ule mpira akiattempt kufunga, Sele alikuwa tayari alikuwa eneo la kuotea, kwa sababu Sele alikuwa, yes, amefaidika na rebound akiwa kwenye eneo la kuotea, ambapo ile tuhesabii rebound ila tunaihesabia moment mpira unatoka kwa mchezaji mwenzie wa Simba.
Wakati yule okay, kwa rebound la kuotea.
Wakati Libasse anapiga ule mpira ndio tunaitafuta positioning ya Sele ilikuwa wapi. Kwa hiyo Sele wakati Libasse anapiga ule mpira, Sele alikuwa kwenye eneo la kuotea.
Una hofu na waamuzi wa mchezo wa leo? Maana kati yupo Ahmed Arajiga
Hapo line 1 sasa.
Hapa ni line 1 na Arajiga ya usiki na offside.
pale, hoja itakuwa ni na huyu huku ni line 1, si ndivyo?
Hapo tuna deal na line 1.
Huyu huku ni line 1.
Mwanadada mmoja hivi nimemwona pale yuko smart, anaitwa Zawadi.
Zawadi Yusufu. Zawadi Yusuf.
Yeye ndo line 1 basi.
Bora hata umenitajia kwamba mwanadada. Hiyo ni Zawadi.
Akapendeza.
Kapendeza kweli pale.
Mashallah.
Utaki apendeze. Ila mwamuzi msaidizi pale ni Zawadi Yusuf.
Mimi nimependa alivyopendeza.
Kwa hiyo pale Zawadi Yusuf ameongopa.
Yeah, pale ameshindwa kutafsiri sheria.
Unafikiri ingekuwa rahisi kiasi hicho yeye kujua?
Ndio, kwa sababu hapakuwa na obstruction yoyote ambayo ingeweza kumsababisha yeye kutoona positioning ya Sele wakati mpira unatoka kwa Libasse, kwa sababu ni eneo ambalo wachezaji wote walikuwa juu, mbele yake hapakuwa na mtu ama hapakuwa na mchezaji ambaye anaweza akazuia yeye kuiona ile move. Na hata Libasse anapopiga, Sele alikuwa takriban yadi moja kutoka alipo goalkeeper. Kwa hiyo ingekuwa rahisi zaidi kwa yeye kungamua kwamba Sele Gomez anaenda kufaidika na rebound, ilinhali wakati mpira unatoka kwenye mguu wa Libasse Gueye alikuwa tayari kwenye eneo la kuotea.
Msajigwa
Bila shaka ni offside.
offside.
Yeah.
Ebeni Umeona unapopata tabu. Maliza kwanza huo mkeka mpitie.
Bado sijajiridhisha. Kigugumizi kimekuja.
Al Ahly.
Au nimpe Eben ajiridhishe na yeye.
Ajiridhishe.
Haya, jiridhishe na wewe alafu utoe comment yako.
Mpe ajiridhishe. Hebu jiridhishe na wewe. Maana nataka nipate comment ambayo, yani hebu imagine wewe ndo mwamuzi pale. Lile tukio la haraka sana.
Yeah, hii ni clear. Very clear.
Kwa hiyo mwamuzi hakuhitaji mambo mengi.
Yani
Inaonekana haipo complicated.
na sio complicated. Na naona nani line 1 alikuwa kwenye mazingira kabisa ya kuona kwa sababu hapa Simba wanachukua mpira, Libasa anapiga mpira.
Anaonekana naye anaonyeshwa.
Yani Selemani bado hata hajaja mbele ya mlinzi huyu. Kwa nahisi hata mlinzi wa KMC nadhani alikuwa anadhani mwamuzi
Kwa hiyo
Ataweka
ataweka offside.
alionyesha ishara.
Kwa ndo maana unaona imekuwa rahisi kwa mwalimu kutoka nyuma yake chapu na kuja mbele na kufunga goli.
sasa kuonyesha ishara lakini.
Okay, kwa hiyo hiyo ni mistake ambayo imetokea.
Lakini sasa unajua mpira
Lakini wakati mwingine hizi ndio timu zinanufaika nayo makosa. Unaweza ukachukua ubingwa, mwamuzi kajikwaa kama hivi, goli moja limefungwa ndo hilo hilo.
na mpira wetu ikisha kwa kati imeisha.
Unaweza ukachukua ubingwa, mwamuzi tu kajikwaa kaweka penati na siku ishaisha.
Si ndio imeisha hiyo? Imeisha kwenye soka ila kwa Zawadi ndio imeanza.
Ndio imeanza.
Yes, kwa sababu siku hizi kamati ya waamuzi ikikaa tu, haijalishi umefanya blunder ya aina gani, unakula nyundo zako either mechi 3, miezi 3.
Ya aina gani? Sema inategemeana na watu.
Brain, kwenye kipindi ligi inaendelea sasa hivi, ligi hapa mkeka si hujatoka. Ngoja raundi izunguke mkeka utoke, utaona waamuzi wanatoka.
Nimemwona tu utoki.
Kwa mfano kuna ile tukio ambalo ulikuwa unaonyesha mchana ile.
Lile.
Yes, yani ile kama lilikuwa kwenye scenario ya waamuzi kukosea kadi, ile anapigwa bani.
Ile ya Mbeya City na TRA.
Alishindwa kutafsiri penalty pale, ile changamoto. Kuna nakumbusha mwamuzi ambaye aliadhibiwa kwa kosa la kawaida. Nakumbuka mechi ya Yanga na Mtibwa.
Yanga na Mtibwa.
Mwamuzi aliweka penalty ambayo haikuwa halali. Yanga walipata mkwaju wa penalty ambao haukuwa halali. Mwamuzi alifanya kosa lile tu,
Akala akaliwa kichwa.
akalabani. Alisimamishwa I think mechi 5, mizunguko mitano ya ligi. Kwa hiyo sasa hivi kamati ya waamuzi imekuwa serious sana. Kwa hiyo kwa bidada ya Zawadi hapa sioni namna ambayo ataepuka adhabu.
Lakini mkijaribu kufuatilia wanaoshtaki ni hawa ambao wamekuwa wamehukumiwa ama ni wale ambao malalamiko muda mwingine ni pressure ya nyuma ama ni maboresho yale ya kamati zao.
Haishi sio kushtaki. Yaani kinachokuja kufanyika hapa ni ripoti tu ya referee assessor.
Ripoti.
Kwa sababu referee assessor wao baada ya kukusanya ripoti kuna muda wataanza kupitia matukio mdogo mdogo ya mechi nzima. Anakuja kufanya tathmini ya kuona maamuzi wake kwenye yale matukio ambayo yametengeneza headline. Sababu hili tayari litatengeneza headline kwamba goli la kwanza la Simba lina changamoto. Kwa hiyo likishatengeneza hizo headline, referee assessor kuna namna ambavyo atakuja na ripoti yake kwamba bwana kulikuwa kuna kosa kwenye tukio 1 2 3. Kwa hiyo tayari anakupunguzia max, na kisha kupunguzia max ukiwa chini ya zile grade zao, kamati ya waamuzi ikikaa inakupa zako adhabu yako safi kabisa.
Na mwamuzi of course, referee sasa usipo liandikia hilo nao pia unaliwa kichwa.
Yes, referee assessor naye usipoliandikia hilo na wewe wanakupunguza. Mfano mechi ya Yanga hiyo pia.
Ile ya Yanga ile.
Yeah, Yanga iliondoka na watu wote.
Watu wote kwamba bwana huyu ameshindwa kusubmit taarifa sahihi.
Iliondoka mpaka na mtu wa kule juu. Mpaka mtu wa juu naye ilimuondoa.
Okay, kwa kumalizia tathmini ya mechi pia za leo before tujaangazia pia mambo mengine kwa dakika chache hizi. Singida leo wameshinda Wakanda, lakini mbona mabadiliko makubwa sana ya kikosi mpaka tunaingia hapa. Tafiti vipi? Mabadiliko yale ya kikosi yaliendana na baadhi ya vitu vingine, ikiwepo baadhi ya jezi namba zimetumika na wachezaji ambao kwa hivi karibuni wamekuwa zinatumika na watu wengine. Mfano huyu aliofunga goli Mtangi katumia jezi namba 10. Namba 10 inavaliwa na Tchakei, Maarufu Tchakei. Kwa nilikuwa naona scenario za namna ile. Lakini wamefanya rotation.
Nitakupa exclusive. Exclusive wise ni kwamba Singida Black Stars imeachana na Maruf Tchakei.
Wacha bwana.
Yeah, kwa hiyo Maruf Tchakei sio mchezaji wa Singida Black Stars, na kutimiza idadi ya wachezaji 12 wa kigeni, nafasi yake imechukuliwa na Linda Mtange.